Hali ya upatikanaji wa vifaa vya kufundishia katika shule za msingi na sekondari imekuwa ni tatizo kubwa kwa shule nyingi hapa nchini, ambapo limekuwa likipelekea wanafunzi wengi kutokupenda masomo ya sayansi. Leo na kukutanisha na kijana kutokea nchini Tanzania anayefahamika kwa jina la Wilson Steven. Kijana huyu amebuni maabara inayotembea na taaluma yake ni mwanasayansi wa mawasiliano, ambapo elimu hiyo aliipata katika chuo kikuu cha Australia na kwa sasa anafanya kazi na shirika la sayansi duniani. Baada ya kuona hivyo, nilitamani kufahamu kuhusu maabara inayotembea ni nini na lengo lake na itawashawishi vipi wanafunzi wa shule za msingi na sekondari kupenda masomo ya sayansi.
Na kwa sasa nafanya kazi na shirika la sayansi duniani lijulikanalo kwa jina la World Organization for Science Literacy. Makao makuu yetu yako Beijing, China. Na kwa kanda ya Ziwa tuna kituo cha sayansi cha watoto kiko Mwanza, maeneo ya Pasiansi. Na kazi yetu kubwa ni kurahisisha njia rahisi kabisa za kujifunza sayansi na kufundishia sayansi. Na zana tunazozitumia ni zana zile rahisi kama tulivyoshuhudia leo kwa baadhi ya majaribio ya kisayansi ambayo wanafundishwa darasani watoto. Lakini tumekuja sasa na njia rahisi ambayo itarahisisha namna ya kufundisha na kufafanua, kutoa elimu iliyo ya uhalisia kwenye sayansi. Kwa maana hiyo taaluma yetu kwa maana nilivyosoma inatuonesha kwamba sayansi ni rahisi endapo unaweza ukatumia zana ambazo ni rahisi pia kupatikana. Na lengo hilo ni kwamba angalau tutibu changamoto inayokuwepo kwenye mashule yetu, hasa kwenye ukanda wa Afrika huko. Nchi zetu zina ukosefu wa maabara, lakini inawezekana ukuta kuna maabara ukakuta vifaa havitoshelezi. Na ndio maana tunakuja na zana hizi ambazo sasa zitatibu changamoto hiyo kwa kutumia gharama nafuu sana. Na kupitia kituo chetu kilichoko Mwanza tumekuwa tukienda kwenye vituo mbali, shule mbalimbali kwenye nchi yetu. Takriban shule 300 kwa sasa tumeshazifikia kwenye mikoa sasa ya kanda ya Ziwa, kwa maana ya Geita, Mwanza yenyewe, Shinyanga, mikoa ya Mara, Simiyu, na tumefika kwenye hizo shule 300. Tuna mradi unaojulikana kwa maabara inayosafiri kwa maana ya mobile laboratory. Na lengo la kuwa na maabara hii sasa ndivyo sema kama kwamba tunatakiwa tutibu changamoto inayokuwepo kwenye shule zetu. Wakati ya shule zile 300 kwa upande wa Katoro tumeweza kufika Kadama, na Kadama tumeona ni sehemu sahihi sisi kwetu kuwekeza nguvu yetu pia kwa kushirikiana na shule. Shule imepiga juhudi kubwa. Lakini kama nilivyosema, kwa asilimia kubwa ya shule zetu kuzifuatilia, hasa hasa shule za msingi kwa maana ya zile English medium na Swahili medium schools, zile shule zinazosimamiwa na serikali. Shule zote hizi maabara hazipo mashuleni. Na kama utakuta kuna maabara basi ni zile za kawaida. Sasa tunakuja ili kuhakikisha kwamba angalau tunaleta zile zana sasa rahisi za kufundishia. Kwa hiyo tumekuwa na shule hii sasa kwa maana ya mwaka huu, na tumeweza kufikia shuleni hapa. Tumeshafanya utafiti wetu, tumeona ni sehemu sahihi ya watoto kusoma kwa sababu miundombinu inaweza ikawasapoti pia. Na kwa maana hiyo sisi pia kuweka nguvu yetu kwa kushirikiana na walimu, idara ya walimu ya sayansi, lakini pia kuna program za watoto kama tulivyowashuhudia kwa leo, hawa wachache ni baadhi yao, lakini tumekuwa na hizo program za kuwawezesha watoto sasa wanaposoma darasani tunawaleta kwenye uhalisia sasa wa sayansi kwa kufanya kwa vitendo. Kwa hiyo kwa Kadama tumekuwa na hiyo utaratibu na tunawekeza kituo chetu cha sayansi hapa sasa, kwa maana kwamba zana za kujifunza zote tutakuwa tunazipata kupitia shule hii, na ni sehemu sahihi kama nilivyosema, kwa sababu ya miundombinu na tayari sisi inatuvutia kuweza kufanya kazi nao, na uongozi umekuwa uko imara. Kwa maana hiyo tunaamini kupitia uongozi uimara wake pamoja na miundombinu sisi hii inatuwezesha sasa kufanya kazi na shule za namna hii, miongoni mwa shule bora ambazo zinafanya utaratibu huo. Ni njia ambazo zimetumiwa na mataifa ya wenzetu miaka nenda rudi. Sasa tunaamua sasa tujaribu kuleta na kwetu, mwamba ngoma anavutia kwake, na mimi kupitia shirika la sayansi duniani najaribu kuona namna tunavyoweza kufikia kwenye shule zetu za Kitanzania. Baadhi ya shule tumeshajenga kabisa vituo rasmi vya kufundishia, lakini baadhi ya hizo shule 300 na nilivyosema 305 tumevifikia kwa kutumia utaratibu wa mobile laboratory, maabara inayosafiri. Tunabeba vifaa vya kawaida, tunachanganya na vile vyenye gharama kidogo zaidi, tunaweza kufikia sasa shule na kutoa hizo huduma na kufanya semina kwa walimu. Kuna semina za watoto kwenye masomo ya sayansi haya. Kwa hiyo kupitia hayo maonesho, semina zetu na ujenzi wa vituo vya sayansi kwenye baadhi ya shule umejaribu sasa kuwaonesha hata mwamko kwa watoto kupenda masomo ya sayansi. Kama tunavyojua wote, nchi za wenzetu zimepiga hatua kubwa na ni karne nyingi zilizopita. Kwa maana hiyo niseme utofauti uliopo kati ya shule zetu za Kitanzania na za Kiafrika, maana nimekuwa nikienda kwenye mataifa ya Kiafrika sana na nimebaini kwamba wenzetu wameanza utaratibu wa kufundisha huu zamani sana, Na vituo vya sayansi ninavyovisemea mimi siongelei zile maabara zilizoko mashuleni. Wao wana hizo maabara ziko mashuleni, lakini wameanzisha vituo nje ya shule. Kwa maana hiyo mtoto anajifunza hata nje ya shule. Anapata ule muda wa ziada kwenda kujifunza vitu kwa kutumia mikono yake na kuona. Kwa mfano chukulia tu mfano mdogo. Nchi ya China ambayo mimi nimekuwa mtu wa kutembelea sana maeneo hayo, wana vituo vya sayansi zaidi ya 300 ambao vimeenea nchi nzima. Wanajifunza mambo yote kwa kutumia mikono yao, uundaji, matokeo yake wanafanya uvumbuzi kwa kutumia zile zana ambazo ni rahisi, mwisho wa siku zinaendelezwa. Kwa hiyo utofauti upo kwenye mfumo wetu wa elimu na kule kwa wenzetu, kwa maana niliposomea Australia na kule ambako nafanya kazi shirika la sayansi duniani Beijing China, na mataifa mengine ambayo tunashirikiana nao, wamepiga hatua sana mbele kwa maana ya uwekezaji kwenye mifumo hii ya elimu. Kwa maana hiyo sisi mfumo wetu unahitaji marekebisho kiasi chake ili tuweze kufikia hatua hiyo ambayo wenzetu wameifikia.
Masomo ya sayansi ni masomo ambayo yana nyanja mbalimbali sana katika ulimwengu huu, lakini pia wanasayansi ndio wanaonekana wameishika dunia hii. Kwa hiyo ni somo ambalo ni la muhimu sana, na watoto tungetamani hata wote wangesoma sayansi, japo haiwezekani. Lakini sayansi ni somo ambalo ni muhimu sana katika kizazi hiki na katika dunia hii tulionayo. Ni kweli somo la sayansi linakuwa gumu sana kwa watoto, lakini ni namna tu ambavyo unaweza ukaandaa watoto kutoka chini. Mimi watoto wangu wameandaliwa vizuri sana kutoka chini kwa sababu tunavyo vifaa, kwa hiyo wanajifunza sayansi kwa nadharia na kwa vitendo. Kwa hiyo wanafanya vitendo, watoto wanapata ziara za masomo. Kama hapa wiki iliyoisha walikwenda uwanja wa ndege Mwanza, waliweza kujifunza namna ndege inavyoweza kurushwa ikapaa angani, walionana na mapiloti, waliwaelezea. Lakini pia huwa wanakwenda viwanda vya soda na sehemu mbalimbali. Kwa hiyo watoto wetu tunawajengea uwezo wa kusoma kwa nadharia na kwa vitendo.